Eh, hii ni noma.
Wakenya, kama United Opposition ndo opposition ya Kenya, sisi mwendo tumeumaliza.
Mmeona Kalonzo ametoroka, ameacha waandamanaji, na hivyo ndivyo Kalonzo ameishi kutoroka.
Wameweza kumwondoa na kumwingiza ndani ya gari, lakini waliosalia nje pale tunaona kwa huzuni mkubwa kina mama ambao walikuwa wameandamana na viongozi hao wakiwa wameachwa hali upweke.
Leo nimeamini Kalonzo ni muoga. Kalonzo akakuja vizuri, amebeba bendera, amejificha katikati ya wamama hivi.
Licha ya kwamba walikuwa wameandamana na viongozi hao.
Achie Ruto nchi polepole, tuache maneno. Kama wenye walikuwa jana maandamano wakina Kalonzo, wakina Orengo ndio wanataka kusimamia opposition. My friend, hatuna bahati hapo hivyo. Mimi nakwambia kutoa kinara itakuwa ni mlima.
Baba alikuwa akiamua ni maandamano. Baba Agwambo, rest in peace. Alikuwa akiamua ni maandamano, alikuwa aendi nyumbani mpaka jioni. Ilikuwa ni kimbi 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 na polisi na tear gas na mawe na bullets na nini, aachi watu.
Kama hawa Orengo, sijui Kalonzo na hii watu walikuwa ati ndo maandamano, watu wawili watatu, they can't even mobilize. Huwezi mobilize hata watu 100, 200 wakufuate. How can country mzima itawafuata jamani? Hii kitu mimi naona tumeshindwa, tujaribu. Acha Ruto amalize yake. Mimi nimesema acha Ruto amalize yake. Amalize yake 10 kwa amani.
What are you saying? What is he saying?
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
James Orengo ameonyeshwa kivumbi pale CBD. Leo serikali imetumia special vehicle kabisa. Inaitwa sound blaster. Sio tear gas tena.
Sasa polisi wameogopa kurusha tear gas na imetutoa kwetu.
Jesus.
Tumetoka kwetu juu ya tear gas alafu tunawapita tu mkituangalia. Which police are you?
Opposition. Nyinyi tunataka tukue tunawashtua kama ule Kizza Besigye pale Uganda. Unastuliwa kama Bobi Wine, unatoka mbio hadi Paris.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ruto saa 11 asubuhi amerudi State House.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Hii ndio opposition hii, mko sure ama kuna opposition nyingine?
Na hivi vile mmetumia hawa polisi wetu.
Enda Mungu akusamehe dhambi zako.
Eh? Make sure mmewaongezea mshahara.
God have mercy upon us. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Bombastic side eye.
Haki ya Mungu, make sure mmeongezea afande mshahara. Otherwise yeye ndo atatuleta. Hiyo siku ingine watawachilia. Mark my words.
Hivi vile mnawatumia, muongeze mshahara, mpunguze kuwadharau.
Haya ya salale.
And when we talk about being petty, ay, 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 Kenyans. When we talk about pettiness,
2027 siaka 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 siaka.
My lord.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Mimi si kaka, mimi ni Ruto must go.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
Majenzi wa Tanzania wamesikia leo tulikuwa na holiday. Wameanza kushangaa, kwani tunakuanga na holiday ngapi kwa mwaka? Kwa sababu saa hii tuko katikati ya mwaka na tayari tumeenda holidays karibia 10.
Ai mzae, mzae toka utoke hapa. Sisi kama watoto wadogo tunahangaika huku nje. Ulitolewa kwa pesa, wakaweka wanyama, wanyama wakai kwa mfuko. Pia mpake mzae rangi, mzae mmemwacha bwana, baridi na chapa yeye, ampaki yeye rangi.
Na wao kutoka hii mwaka ianze wameenda tu holiday moja, national holidays.
Hii serikali yetu ni ya waongo. Jana wametupromise tu vizuri, kesho itakuwa normal day just like any other day, si ndio? Sasa kwenda tao na mask, naenda kutafuta kazi ni kitu ya kunirudisha kabisa, ati hamuniamini. Mimi naenda kutafuta kazi. Sasa hii na hii zimefanya nikarudishwa, na wenye hawako wamevaa kama hivi pia tumerudishwa wote. Mfungue barabara twende tukatafute kazi.
Tumefanya sieving, si ati kufunga barabara. We have been letting people, hata wewe ulifika hapa namna kama tumefunga barabara hiyo, tulikuwa nafanya sieving.
Haki wa Kenya, huyo ni Bosco, mumemfanya hivyo.
Sasa baada ya askari kufukuza watu pale CBD wenye walikuwa wanaandamana, ha? Baada ya kufukuza Wakenya wazalendo wenye walikuwa wanaandamana pale CBD, mtu aliamua kukuja tu na dogi umbwa kwa gari, ha? Aliamua kuja tu na umbwa kwa gari. Hiyo umbwa ameivalisha bendera tu, ndio hii amevalisha tu umbwa tu vizuri bendera, umbwa imerembeka, eh? Akasema si mnatufukuza sisi, fukuzeni hiyo umbwa basi. Fukuzeni hiyo umbwa, mumetufukuza sisi, fukuzeni hiyo umbwa. Umbwa ikaingia kwa askari huko.
Mimi nataka kusema hivi, hii umbwa inafaa ipandishwe cheo, itoke kuwa umbwa na ikuwe kitu kama simba.
Oh my
Guy, anyway.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.